Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwamba kesho tarehe 11 Septemba 2024, siku ya Jumatano, atazindua taarifa muhimu sana ambayo inaitwa Taarifa ya Tathmini ya Utekelezaji wa Mpango wa Kuboresha Mazingira ya Biashara Nchini, kifupi chake MKUMBI. Kama baadhi yenu mnavyoweza kukumbuka, mwezi Juni mwaka 2019 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwepo sekta binafsi tulizindua mpango kazi wa utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, yaani MKUMBI, kwa Kiingereza maarufu kama The Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment in Tanzania. Mpango huu kwa kweli lengo lake kubwa ilikuwa ni kufanya uchambuzi wa kina kuhusu mazingira ya biashara nchini na kuainisha hatua za kimageuzi ambazo zilipaswa kuchukuliwa katika kuboresha mazingira. Na hilo lilifanyika kwa kuzingatia kwamba miaka hiyo ya 2017, 2017 mpaka 18 ilionyesha kwamba Tanzania ilikuwa haifanyi vizuri sana katika mazingira ya biashara na kuvutia wawekezaji kwa kuzingatia taarifa za Benki ya Dunia wakati huo. Tanzania ilikuwa ni nchi ya 141 katika nchi 190 kwenye urahisi wa kufanya biashara nchini. Kwa hiyo serikali iliamua kuchukua hatua maalum za kuanzisha mpango maalum ambao utaongoza mageuzi ya kisera na kisheria katika kuboresha mazingira hayo. Kwa hivyo mpango ule uliainisha maeneo makubwa matatu ya kufanyiwa kazi kama sehemu ya kuboresha mazingira ya biashara. Kwanza ilikuwa ni gharama za kufanya biashara. Ilionekana kwamba kwa kuzingatia taarifa za Benki ya Dunia, ilionekana gharama za kufanya biashara Tanzania zilikuwa kubwa. Lakini pili, kulikuwa na mlolongo mgumu na mrefu wa kupata vibali vya kufanya biashara nchini. Na tatu, ilionekana kwamba kulikuwa na utitiri wa mamlaka nyingi za udhibiti ambazo zilikuwa zinashughulikia biashara hapa Tanzania. Kwa hiyo maeneo matatu hayo ndiyo kimsingi zilikuwa kama terms of reference katika mpango huo zifanyiwe kazi ili tuweze kuboresha mazingira hayo. Kwa hivyo serikali imekuwa ikitekeleza mpango sasa, huu ni mwaka wa 5, na katika mazingira hayo mapema mwaka jana serikali iliajiri mtaalamu mshauri maalum huru wa kufanya tathmini huru na tathmini ya kina ya miaka 5 ya utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Taarifa hiyo imekamilika, imeshawasilishwa serikalini, na kutokana na umuhimu wake Mheshimiwa Waziri Mkuu ataizindua rasmi kesho kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na itafanyika Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City kuanzia saa 11 jioni. Kwa hiyo tumeona kutokana na umuhimu wake kupitia nyewe waandishi wa habari tutaarifu umma juu ya tukio hilo muhimu sana. Na pamoja na mambo mengine, tathmini hiyo kama tutakavyoeleza kesho imeainisha mafanikio yaliyopatikana katika kushughulikia hizi changamoto, lakini pia imeainisha changamoto mpya ambazo zimeibuka ambazo zinakwaza biashara na hatua ambazo zimependekezwa ambazo serikali na wadau wengine wanapaswa kuzichukua ili kuboresha mazingira yetu ya biashara. Lakini sisi kama Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji tunatumia fursa hiyo ya kesho kuzindua nyaraka zingine tatu muhimu sana. Kwanza, tumeandaa taarifa ya hali ya uwekezaji nchini kwa mwaka 2023. Na hii ni taarifa pana kidogo kuliko taarifa ambazo tumekuwa tukizitoa kwa sababu zinahusisha taasisi zote ambazo zinasimamia uwekezaji nchini. Taarifa nyingi za uwekezaji ambazo mmekuwa mkizisikia zinahusu taasisi yetu ya TIC kwa maana ya Tanzania Investment Center. Lakini taarifa ambayo tunaizindua kesho ni taarifa ambayo inaonyesha hali ya uwekezaji kwa ujumla wake nchini, ikihusisha pia taasisi zingine za serikali na sekta binafsi ambazo zinavutia uwekezaji hapa. Kwa mfano, itahusisha taarifa kwa mfano za madini, uwekezaji katika eneo la gesi na maeneo mengine mengi ambayo taasisi zingine ambazo zinaratibu nje ya TIC. Lakini pia kesho tutazindua, Mheshimiwa Waziri Mkuu atazindua mwongozo wa uanzishaji na uendeleshaji wa kanda maalum za kiuchumi. Katika kukuza uchumi nchini, moja ya maeneo ambayo yanapewa kipaumbele ni kuanzisha kanda maalum za kiuchumi.
Sasa tumeandaa mwongozo namna ya kuanzisha hizo kanda na namna ya kuziendesha, maeneo gani yapewe kipaumbele na maeneo gani yawekezwe kitu gani. Hilo lenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho atalizindua. Lakini kama unavyofahamu, mwaka huu Julai ofisi yetu kwa maana ya ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji imetimiza mwaka mmoja tangu Mheshimiwa Rais alipoianzisha mwaka jana.